Baraza la Makardinali limekaa leo tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2025 kwa ajili ya uchaguzi wa Baba Mtakatifu wa 267 wa Kanisa Katoliki. Makardinali 135 wenye haki ya kupiga na kupigiwa kura, lakini watakaoshiriki ni makardinali 133. Kuna makardinali kutoka katika nchi 15 ambao wanashiriki kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa Papa. Kadiri ya katiba ya kitume Universi Dominici Gregis iliyotungwa na Yohane Paulo wa Pili kunako tarehe 22 Februari mwaka 1996, idadi ya makardinali wanaopaswa kupiga kura au kupigiwa kura ni 120, lakini idadi kwa mwaka huu imekuwa kubwa. Baraza la Makardinali katika mkutano wake wa tano Jumatatu tarehe 28 Aprili mwaka 2025 liliamua kwamba mchakato wa uchaguzi wa Khalifa Mtakatifu Petro uanze rasmi Jumatano tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2025. Kuna jumla makardinali 135 wenye haki ya kupiga na kupigiwa kura, lakini watakaoshiriki ni makardinali 133. Waamini wanaalikwa kufunga na kusali ili kuwasindikiza makardinali katika tukio hili lenye umuhimu wa kipekee katika maisha na utume wa kanisa. Kardinali Giovanni Battista Re, dekano wa Baraza la Makardinali, Jumatano tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2025, anaongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya uchaguzi wa Khalifa wa Mtakatifu Petro. Ibada hii ya misa takatifu imeanza majira saa 4 kamili asubuhi kwa saa za Ulaya, sawa na saa 5 kamili asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Jumatano jioni majira saa 10:30 saa za jioni kwa saa za Ulaya, sawa na saa 11:30 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, makardinali wataanza kuingia katika kanisa cha Sistina tayari kuanza mkutano wa uchaguzi wa Khalifa Mtakatifu Petro unaofahamika kama Conclave. Waamini wanaalikwa kufunga na kusali kwa ajili ya kuombea ufanisi katika uchaguzi wa Khalifa wa Mtakatifu Petro.